Mahmud Mohamed Sinani ni diwani wa kata Msanga Mkuu. Leo nimekuja kutoa shukurani kwa wananchi wangu kwa kunichagua. Tumepata kura nyingi sana za kihistoria, wanasema za kupamba nija. Nakabidhi guta ambalo litasaidia walemavu na litawapa moyo, na vile vile guta hili katika jamii litatengeneza kitu fulani, litatengeneza dhamira na nia ya watu wengine vile vile kuwasaidia na watu walemavu. Lakini juu ya hapo, au walemavu wenyewe watapata confidence, watapata kujiamini na wao wajione katika sehemu ya jamii ni muhimu vile vile. Na wavuvi tunaangalia sana ile mikopo ya 10% ambayo wamepewa kupitia halmashauri, na vile vile tunaangalia kuna maboti ambayo hayajaingia bado baharini ambayo yamekosa vifaa. Hayo tunayazungumzia na yanafanyika ndani ya miezi michache ijayo. Lakini kilimo tumejikita sana kwenye mbegu. Nimeshatoa mbegu za karanga, nimetoa mbegu za miogo. Leo nimekuja kutoa mipapai, miche ya mipapai 1000. Na vile vile tushalima kilimo cha mpunga ekari 150. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye kilimo na mwani pamoja na uvuvi. Tunao wadau mbalimbali, kuna hawa jamaa zetu wanaitwa Mali Culture, ni kampuni ambayo iko hapa inashughulika na inanunua mwani. Wao wako tayari kutoa vifaa kuwapa kina mama nao waweze kutumia vile vifaa. Nimesaidiwa na ndugu yangu anayenifuata mimi, jina lake Amini Sinani. Yeye yuko na rafiki yake jina lake Hassan Abu Haiba. Amini ama ndugu yangu mimi, yeye ni mzao hapa vile vile, lakini anafanya kazi zake UAE, yuko Dubai, anafanya kazi zake kule na ameamua kuisaidia Msanga Mkuu kwa mapenzi yake tu. Unaona, kwa hiyo yeye lazima niliseme hili swala kwa sababu wako tayari vile vile kutusaidia zaidi hapa. Kwa hiyo ametoa milioni 3,500,000 kuchangia guta lile na zingine nimetoa mimi. Thabit ya kuwarejista wakulima 2000 wa Msanga Mkuu ili waweze kupata huduma ya trekta ya safari hii. Kwa maana hiyo tukiweza kuwasajili wakulima 2000 itakuwa sisi tumegusa sehemu kubwa sana ya wananchi wa Msanga Mkuu, kwa sababu population ya Msanga Mkuu ni watu 7,000 tu peke yake. Kwa hiyo unaona ni karibu robo ya watu watakuwa wanajihusisha na zoezi la kilimo. Kwa maana hiyo uchumi utakuwa umepanda sana na capacity ya kutumia, yani spending capacity itaongezeka kwenye kata. Kwa maana hiyo mzunguko wa hela utakuwa mkubwa. Kwa hiyo tuko very serious na mambo ya kiuchumi hapa.
Naitwa Hamisi Abdalla Mpesa. Ni sekta yangu hasa ya kikazi ni uvuvi, lakini tunashukuru tangu huyu diwani apate huu uongozi, kwa hakika anahamasisha kweli na anatuongoza kuhusu vijana. Anahamasisha vijana kusudi wapate NIDA iwe awapekee mikopo, na vile vile tunashukuru sana kwa kuleta guta kwa kuwasaidia watu wa chini sana. Hatukutegemea tangu mwanzo tulikotokea haya hatukuyaona, lakini safari hii tunayaona. Tumepata mbegu, walimaji wa mwani sasa hivi wamejitokeza kwa wingi, wanalima na wanapata mafanikio. Ile hali ya njaa njaa kidogo kwa nzito kina mama kwa hakika wanapungua, sababu asilimia nyingi wanaolima ni kina mama. Kwa hakika ile buguza buguza nyingi ile majumbani yamepungua. Sasa hivi tunapata karanga kwa wakati mzuri sana na mpunga, na tunashukuru sana ameleta makrakta, alileta trakta. Zamani ilikuwa tunalima shamba hapa na pale tu, lakini baada ya kuleta yeye trakta, hakikisha mtu amelima kufikia eka 2, eka 1.5 kulingana na sehemu yake ilivyo, ameilima kwa ufasaha kabisa.
Majina anaitwa Hadija Selemani Sefu, ni mkazi wa kata ya Msanga Mkuu, kijiji cha Namela. Kiukweli kilimo cha mwani kwa sasa hivi kata yetu ya Msanga Mkuu akina mama wengi tumenufaika. Hapo awali tulikuwa tuelewi ni nini uzalishaji wa mwani au kilimo cha mwani kwa ujumla. Lakini ilivyokuja kampuni ya Mariculture ilituinua kiuchumi, kama ilikuwa inatuwezesha kimfano kamba na kututafutia masoko. Mara ya awali tulikuwa tunalima lakini ilikuwa hatulimi kwa wingi kwa sababu hatulikuwa tupate masoko. Kwa sasa hivi tunalima kwa wingi na masoko tunayo, ikiwemo kampuni ya Mariculture.
Kwa sababu ukiangalia wanawake wengi wa kata ya Msanga Mkuu sasa hivi tulikuwa tunalala chini, lakini sasa hivi tuna vitanda, tuna magodoro, tuna viwanja, tuna majumba, na ule usingo mama umepungua kwa sababu ya kilimo cha mwani. Hatimaye tunajiwezesha wenyewe kulea familia yetu.
Mimi naitwa Saidi Salumu Mkinjipa. Ninamshukuru diwani wangu Mahamudu Sinani kwa kutupatia guta la usafiri kusafirisha mizigo. Itatusaidia kwa kupakilisha mizigo kutoka shambani kuleta mjini au kuchukua mchanga ukawa tunauza, itatusaidia. Hii guta itatusaidia kupata kipato, kuongeza kipato kwa sisi walemavu. Kutokana na nyuma hatukuwa na hali mzuri zaidi, tutainuka kidogo.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.